Nafasi.
Amepewa nafasi kidogo, lakini
Amepewa nafasi. Kwa hiyo nafasi zile ukishindwa kuzitendea haki, mwisho wa siku unashindwa kupata nafasi.
mmembrandi sana Yakubu Suleiman na kumuita Tanzania One. Hii inatuma salamu gani kwa Musa Pinpin Camara?
Unaposema tumembrandi, manake sisi. Sio sisi. Kwani jamani, kipa namba 1 Tanzania sasa hivi ni nani? Si Yakubu Suleiman. Sio sisi tumembrandi, amejibrandi mwenyewe. Ina maana Yakubu Suleiman ametengeneza nature, nature yake imetengeneza demand, demand imetengeneza price. Ndio maana akaitwa ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye ndo amejibrandi mwenyewe. Kwa hiyo amekuja ndani ya Simba na ninatumaini kwa sababu Simba tuna sifa ya kutengeneza vitu vilivyokuwa bora. Kibu Denis, wewe ulikuwa unamjua ametoka timu gani?
Mbeya City.
Sikatoka Mbeya City. Kwa ada ya shilingi ngapi? Si milioni 10. Sasa hivi Kibu Denis bila milioni 300 unampata?
Au chomoi
Hii ndo Simba. Gibson Mwinuke ametoka wapi? Katoka Gwambina inayoshuka daraja. Sasa hivi ukigusa CV ya Gibson Mwinuke unaigusa. Barua ametoka prison, sasa hivi yuko Qatar. Katokea wapi? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inatengeneza CV ya wachezaji. Na not only player but also even our leaders, hata viongozi wa Simba. Si umeelewa? Leo kimgusa Babla, watu wote tulikuwa tumjui Babla, lakini alipokuja kwa sio Ahmed Ally alikuwa Azam. Mwisho wa siku Ahmed Ally sasa hivi anagusika. Nenda kamguse pale sasa hivi kama watu hawajakuua hapo. Yaani ndio Simba ilivyo. Yaani Simba ni dude kubwa ambalo yaani ukiingia ndani ya Simba ukishavaa joo tu tayari unakuwa ni mkubwa kama Simba ilivyo. Kwa hiyo ndio Simba tulivyo. Kwa hiyo Yakubu Suleiman nanangu. Umeelewa? Wakati JKT wanawazuia wakawaambia ni afadhali tuondoke na hizo nguo za jeshi tuzivue, lakini tunachotaka kwenda kuichezea Simba.
ili wakuze majina yao.
Bajaber, nikuchekeshe sasa Bajaber, umemwona Bajaber? Yule amekimbia timu ya taifa, kambi ya timu ya taifa ya nchi yake. Anakwambia naenda pre-season. Yaani kitendo cha kuambiwa wewe ni mchezaji wa Simba tayari kachanganyikiwa. Simba sio timu ya mchezo mchezo, kavurugwa.
Kavurugwa.
Umeelewa? Na kuna baadhi ya wachezaji wa timu ya upande wa pili huku bado wanasumbua. Kipindi cha usajili wamemsumbua sana bosi wetu. Sema sisi hatuna kacha ya kuchukua upande wa pili kuleta huku. Kwanza umri, tunaangalia umri.
Nao bana, mlichukua Bernard Morrison pale.
Umri mkubwa. Nani? Bernard Morrison.
Mlichukua Bernard Morrison pale.
Simba ile ya kipindi kile, sio ya sasa. Hii ni Simba timu namba 5 barani Afrika. Usizungumzie Simba iko nafasi ya 13. Hii ni Simba timu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji ndio wanahitaji Simba, sio Simba inahitaji mchezaji.
JB, umemwona Ekua kwenye michuano ya kimataifa? Umemwona Ekua
Ndio nani kwani?
striker wa Yanga huyo hatari, unaambiwa.
Kuna mchezaji Yanga anaitwa Ekua. Mimi ni timu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo wazi yangu ya kuongelea naongelea wachezaji bora ndani ya 5 bora ya CAF. Sio, umeelewa? Kuongelea wachezaji ambao hata kwenye 10 bora hawamo.
Ali anasema ana kefu vibaya mno.
Nani?
Ali Kamwe anasema ana kefu.
Alikama huyu alosema ana nyundo, anatafuta kichwa, anataka kichwa, ndo huyo, ndo Alikamwe. Basi kichwa tunakiandaa sisi, karanga zinalika, mikongo tunayo mfukoni humu, mbata, miogo, tunaendelea kula, tunaimarisha kichwa.
Unatembea nao tu sasa hivi.
Mkongo nao, kwani hujauona? Upo mkongo shehe. Si unataka kichwa? Hapo umesema mwenyewe unataka kichwa chenye kipara. Alafu jina ukasema ubadilishwe jina uitwe Eli. Sisi tukamalizia Eliza. Sasa kama Eliza anataka kichwa, unafikiri lazima ubaki mkongo umshughulikie.
Jibi, tumzungumzie Musa Pinpin Camara baada ya ujio wa Yakubu Suleimani. Salamu gani mnaituma kwake? Kumekuwa kuna makosa mengi ambayo alikuwa akiyafanya msimu uliopita.
Itakavyokuwa kwa Musa Kamara kama ilivyokuwa kati ya nani? Ya Mavambo na nani? Mavambo na Fabrice Ngoma. Ngoma watu wote wana Simba wote tulikuwa tunataka akatwe. Lakini mwisho wa siku Ngoma ndo tukawa tunafanya nini tegemeo letu. Kwa nini Ngoma ame improve? Kiwango chake kikaongezeka? Kwa sababu aliletewa mtu aliyekuwa bora nyuma yake. Yaani kazi ya usajili bora, unaposajili mchezaji bora, tafsiri yake sio lazima yeye aje atumike, isipokuwa yule anaweza akampa changamoto huyu aliyokuwepo kwenye nini? Kwenye nafasi yake. Kwa hiyo unamuona kabisa Kamara hatofanya tena makosa madogo madogo, atakuwa ni golikipa mmoja wa ajabu. Ingawa kuna baadhi ya redio ndogo ndogo hizi zisizojielewa wanakwambia Kamara ni golikipa wa kawaida. Yule sio golikipa wa kawaida. Uwezi ukawa golikipa wa kawaida ukaitwa timu ya taifa ya Guinea, timu ambayo inacheza AFCON kwa muda wote. Hawajawahi kufeli Guinea. Guinea ishacheza mpaka nusu finali, mpaka ishachukua mpaka ubingwa wa AFCON. Hapo leo unasema eti ni golikipa wa kawaida. Kuna magolikipa ambao wanacheza mpaka Ufaransa, wanacheza mpaka Italy. Kwa nini hawajawaona wale mpaka wamuite Pinpin Camara ambaye yuko Simba? Si umeelewa? Kwa hiyo yule sio golikipa wa kawaida. Alafu mtu mchambuzi yani anakaa anakwambia Kamara golikipa wa kawaida, wakati Kamara ndio golikipa bora nchi, ndio golikipa mwenye clean sheet nyingi, na ndio golikipa ambaye amefungwa magoli machache katika mashindano ya Afrika. Si umeelewa?
Kamara kafungwa magoli machache, yani ndio kipa namba 2. Golikipa wa kwanza ni wa RS Berkane. Golikipa namba 2 ni Kamara. Kwa hiyo ni Kamara ni golikipa namba 2 bora barani Afrika. Alafu mtu anakuambia ni golikipa wa kawaida. Hizi hela zitawaponza watu.
Jibi, jambo la kumalizia kuelekea kwa wana Simba, bado tupo kwenye mbio hizi za kuelekea Simba Day.
Watu wa Simba tununue jezi zetu, tununue jezi zetu kuelekea kwenye Simba Day. Hii ni siku yetu na ndio maana umeona shamla shamla hapa. Vitu kama hivi mtani hajawahi kuvifanya. Huwa mara nyingi tunaanzaga sisi na wao unaweza wakashangaa kesho ukashangaa wamefunga maturubai, wanaanza kufanya nini? Kufanya bonanza. Lakini kikubwa wana Simba tununue jezi zetu. Sawa, zenye chata ya Diadora. Nyundo anatafuta kichwa, anataka kichwa, ndo huyo, ndo Ally Kamwe. Basi kichwa tunakiandaa sisi, karanga zinalika, mikongo tunayo mfukoni humu, mbata, miogo, tunaendelea kula, tunaimarisha kichwa.
Unatembea nao sasa hivi.
Mkongo nao, kwani hujauona? Upo mkongo shehe. Si unataka kichwa? Hapo umesema mwenyewe unataka kichwa chenye kipara. Alafu jina ukasema ubadilishwe jina uitwe Eli. Sisi tukamalizia Eliza. Sasa kama Eliza anataka kichwa, unafikiri lazima ubaki mkongo umshughulikie.
Jibi, tumzungumzie Musa Pinpin Camara baada ya ujio wa Yakubu Suleimani. Salamu gani mnaituma kwake? Kumekuwa kuna makosa mengi ambayo alikuwa akiyafanya msimu uliopita.
Itakavyokuwa kwa Musa Kamara kama ilivyokuwa kati ya nani? Ya Mavambo na nani? Mavambo na Fabrice Ngoma. Ngoma watu wote wana Simba wote tulikuwa tunataka akatwe. Lakini mwisho wa siku Ngoma ndo tukawa tunafanya nini tegemeo letu. Kwa nini Ngoma ame improve kiwango chake kikaongezeka? Kwa sababu aliletewa mtu aliyekuwa bora nyuma yake. Yaani kazi ya usajili bora, unaposajili mchezaji bora, tafsiri yake sio lazima yeye aje atumike, isipokuwa yule anaweza akampa changamoto huyu aliyokuwepo kwenye nini? Kwenye nafasi yake. Kwa hiyo unamuona kabisa Kamara hatofanya tena makosa madogo madogo, atakuwa ni golikipa mmoja wa ajabu. Ingawa kuna baadhi ya redio ndogo ndogo hizi zisizojielewa wanakwambia Kamara ni golikipa wa kawaida. Yule sio golikipa wa kawaida. Uwezi ukawa golikipa wa kawaida ukaitwa timu ya taifa ya Guinea, timu ambayo inacheza AFCON kwa muda wote. Hawajawahi kufeli Guinea. Guinea ishacheza mpaka nusu finali, mpaka ishachukua mpaka ubingwa wa AFCON. Hapo leo unasema eti ni golikipa wa kawaida. Kuna magolikipa ambao wanacheza mpaka Ufaransa, wanacheza mpaka Italy. Kwa nini hawajawaona wale mpaka wamuite Pinpin Camara ambaye yuko Simba? Si umeelewa? Kwa hiyo yule sio golikipa wa kawaida. Alafu mtu mchambuzi yani anakaa anakwambia Kamara golikipa wa kawaida, wakati Kamara ndio golikipa bora nchi, ndio golikipa mwenye clean sheet nyingi, na ndio golikipa ambaye amefungwa magoli machache katika mashindano ya Afrika. Si umeelewa? Kamara kafungwa magoli machache, yani ndio kipa namba 2. Golikipa wa kwanza ni wa RS Berkane. Golikipa namba 2 ni Kamara. Kwa hiyo ni Kamara ni golikipa namba 2 bora barani Afrika. Alafu mtu anakuambia ni golikipa wa kawaida. Hizi hela zitawaponza watu.
Jibi, jambo la kumalizia kuelekea kwa wana Simba, bado tupo kwenye mbio hizi za kuelekea Simba Day.
Watu wa Simba tununue jezi zetu, tununue jezi zetu kuelekea kwenye Simba Day. Hii ni siku yetu na ndio maana umeona shamla shamla hapa. Vitu kama hivi mtani hajawahi kuvifanya. Huwa mara nyingi tunaanzaga sisi na wao unaweza wakashangaa kesho ukashangaa wamefunga maturubai, wanaanza kufanya nini? Kufanya bonanza. Lakini kikubwa wana Simba tununue jezi zetu. Sawa, zenye chata ya Diadora.